Serikali inaridhishwa kwa kiwango kikubwa na kazi inayofanywa na wasuluhishi, kwa sababu uzoefu umeonyesha kwamba mashauri mengi ya migogoro ya kimikataba kama hivi ya uwekezaji au ya ujenzi inapokwenda mahakamani, wakati mwingine inachukua muda mrefu kukamilishwa, lakini wanapokuwa wanakutana wakazungumza chini ya watu waliobobea katika usuluhishi wakafikia mwafaka, mara nyingi inachukua muda mfupi na inawasababisha miradi iendelee kutekelezwa, au hata kama mnamalizana, mnamalizana bila maumivu ya pande zote, kuliko ucheleweshaji ambao ukienda mahakamani, leta ushahidi, mvutane mara hivi mara lile, mara tukate rufaa. Lakini wakienda kwenye usuluhishi, mara nyingi migogoro huchukua muda mfupi. Ndio maana tumewapongeza Tanzania Institute for Arbitrators kwa kazi nzuri sana wanaoifanya katika taasisi chache za usuluhishi. Hii ni moja, na wizara inatambua uwepo wake na inafurahishwa na kazi inayofanya. Ndio maana waziri wetu akawa tayari kuja kutoa hilo neno lake katika mkutano huu. Taasisi saba zimesajiliwa, zinatambuliwa na Wizara ya Katiba na Sheria, ambazo zinahusika na usuluhishi wa nini? Wa migogoro. Na mtaona hata kwenye mahakama zetu, jaji mkuu mwenyewe ndio kiongozi anayesisitiza twende pia kwenye utaratibu wa usuluhishi wa migogoro nje ya nini? Ya kutafuta njia mbadala za kumaliza migogoro kwa mazungumzo. Kwa hivyo kisera tuko vizuri, mahakama ya Tanzania ina encourage hilo, ndio maana ameona jaji kutoka mahakama ya biashara amezungumza jana hapa akiemphasize, akizungumzia umuhimu wa usuluhishaji wa migogoro nje ya nini? Ya mahakama kwa njia za mazungumzo.